Ila almatlubi shar'a. Safari yetu hii tulipotoka huko tulipotoka kuja mpaka hapa tulipofika ni wasila, ni safari ambayo ni wasila, ni kiunganishi, ni njia ya kutufikisha wapi? Ila almatlubi shar'a, ya kutufikisha katika jambo ambalo kisheria linatakiwa, lipo katika dini. Suala la malezi kwa watoto yatima ni suala ambalo Uislamu umelitilia umuhimu mkubwa. Katika mambo ambayo Uislamu umeyatilia umuhimu ni pamoja na suala la tarbia, malezi kwa watoto wenye mahitaji maalum. La aqulu dhalika min indi nafsi, walakin aquluhu bikitabillahi azza wa jalla. Fasma'u madha yaqulu rabbuna azza wa jalla. Fa amma al-yatima fala taqhar, fa amma al-yatima fala taqhar. Wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ahabbu buyutikum ila Allahi baytun fihi yatimun mukram. Hakadha yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam. Tarbia, malezi ni jambo muhimu mno kwa hawa watoto yatima. Leo angalieni katika jamii, leo jamii zalia kutokana na vibaka, ndivyo sivyo? Jamii leo zinalia kutokana na tabia mbaya za vijana. Kila kijana hivi akiibukia wakuta adabu zake sio, watu wakabwa, wanyang'anywa mali zao, ni kwa sababu hao vijana walikosa tarbia. Maneno aliyozungumza Sheikh, hao vijana walikosa malezi. Sasa mada ya malezi ni mada kubwa sana, mada pana sana, lakini tunafeli kwa sababu moja. Wa kullu man akhtaa at-tariqa dhalla. Wewe ukikosea njia tu lazima upotee. Watu wanaelewa malezi ni kumpatia kijana chakula, malazi na mavazi, ndivyo sivyo mashekhe zangu? Asilimia kubwa watu wanaelewa kwamba unapozungumzia tarbia, malezi, wao waelewa ati ni kumpatia mtoto chakula, malezi na mavazi, zaitwa human basic needs, mahitaji makuu ya mwanadamu. Si kweli. Ukiamini malezi ni kumpatia mtoto wako chakula, malazi na mavazi, na ukampatia vitu hivi, ukaiacha akili yake, ukaiacha roho yake, mwisho wa siku tutarajie hao watoto watakuwa mafisadi, ili tu wapate pesa, ili waweze kula, ili waweze kuvaa na ili waweze kulala pazuri, kwa sababu ulishamfundisha kwamba mahitaji makuu yako wewe, unatakiwa ule vizuri, unatakiwa uvae vizuri, kadhalika unatakiwa ulale pazuri. Sasa hata kama hana njia sahihi, hata kama hana njia ya kumpatia kipato sahihi, kwa kuwa amejua hayo matatu ndiyo muhimu, yuko radhi kukaba watu ili apate pesa. Akipata ile pesa apate chakula, malazi na mavazi. Yuko radhi huyu tukimpa dhamana fulani katika uongozi atafanya dhulma ili tu apate pesa, apate chakula, malazi na nini. Kwa shida ni kwamba sisi tumefeli katika malezi, tarbia. Sasa malezi ni nini? Malezi kuna taarifu nyingi, lakini malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto. Malezi ni ijraat istidadi alwalad, ni ule mchakato wa kumwandaa mtoto kiakili, kiroho na kimwili. Malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kiakili, kiroho na kimwili.
Ili huyo mtoto aje awe ni udhwan nafia, ili aje kuwa ni mwanachama mwenye manfaa fil mujtama, katika jamii. Kumbe tunapozungumzia malezi, kwanza lazima tuzingatie akili za hawa watoto hawa. Hawa watoto ambao tumepewa dhamana, akili zao, kwa sababu chochote anachokifanya mwanadamu hakifanyi isipokuwa kwanza kimepita kwenye akili. Ndivyo sivyo? Yaani hakuna mambo ambayo yanatokea sudfa, ghafla tu hivi kwamba mtu hakufikiria. Sasa akili za hao watoto hawa zinatakiwa zilindwe. Mtanuia radhi kidogo, mtanuia radhi. Hao mashehe mara nyingi wao wanazungumza matni. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza wasielewe. Akili za hao watoto hawa zinahitaji zilindwe. Namaanisha nini? Nazungumza hii point alafu tunaendelea na ratiba. Wakati namalizia hapa, wajiandae watoto wetu wale wenye ujumbe kutoka kwa watoto yatima. Akili, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, umbile zuri kabisa, umbile ambalo linakwenda sambamba kabisa na mazingira na hali ya hewa. Yaani mtu ambaye hana virus kwenye mwili wake, hali ikiwa ni ya baridi atahisi baridi, ndivyo sivyo? Twende pamoja, ndivyo sivyo? Kukiwa kuna joto, kama mwili hauna shida yoyote, mtu atahisi joto, ndivyo sivyo? Tayib. Lakini kuna baadhi ya vitu vikiingia kwenye mwili, kwa kuwa wakati Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu hakuviweka vitu hivyo kwenye akili au kwenye mwili wa mwanadamu. Vikiingia kwenye mwili, kwa kuwa ni vitu vigeni kwenye huo mwili, mwili huwa unapoteza ile hali yake ya uhalisia. Wakati wa baridi mtu atakwambia nahisi joto, ndivyo sivyo? Wakati wa joto mtu atakwambia mimi nahisi baridi, na utaona mtu ana vibrate, anatetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mwili huu unaumwa. Yaani kuna vitu vimeingia kwenye akili ambavyo yani katika maumbile havikutakiwa vikae kwenye akili, vimekwenda kubadilisha ule mfumo wa mwili. Wakati wa baridi mwili unahisi joto, wakati wa joto mwili unahisi nini? Kadhalika akili za hao watoto, akili, tunapozungumzia akili, mwanasaikolojia yupo. Tunapozungumzia akili ni ile quwwatun idrakiya, quwwatun idrakiya allati awda'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fi jismi al-insan liyumayyiza bihi as-sahiha min al-fasid. Huko kwenye akili nitamwachia ndugu yangu hapa, yuko mwanasaikolojia hapa atakuja ku. Lakini ala kulli ni kwamba ile akili namna ilivyoumbwa huwa ina uwezo wa kuelewa kwamba hili ni jambo baya na hili ni jambo zuri. Tunaelewana vizuri? Lakini akili hii akili hii huwa kuna baadhi ya vitu vikiingia kwenye akili, akili ya mwanadamu inapoteza kabisa ule uwezo. Jambo baya akili inaweza ikaona ni jambo zuri, na jambo zuri akili inaweza ikaona ni jambo. Nitoe mfano kwa sababu wanasema bil mithali yattadhihu al maqal, kupitia mifano huwa maneno yanakuwa wazi. Hamjawahi kuona nini kijana ana akili timamu, anajiita ana akili timamu, anakwenda kwenye maduka ya nguo, anakuta nguo imechanika kabisa, imetoboka, imetiwa na viraka jinsi. Akifika pale anaambiwa hii nguo hii mpya kabisa, haina tatizo, 50,000. Na yeye akili yake anaambia, lakini kweli nguo mpya hii shekhe, mpaka imetiwa viraka mpya hii. Hajalewa huyu na akili anayo, lakini akili yake imemwambia hii nguo hii wallahi mpya kabisa, ma mushkila, haina tatizo lolote, mpya. Anua mtu nguo hivi, nguo ikichakaa shekhe mpaka ikatiwa viraka bado ni mpya? Bado ni mpya. Lakini mtu akili yake inamwambia hii nguo ni mpya na haina shida yoyote, Kwa hiyo wewe toa pesa hiyo uliyoambiwa nunua. Anatoa 50,000, ananunua nguo imechakaa, na akitembea kwenye jamii anataka kutuaminisha kwamba hii nguo ni mpya. Eti na sisi kwa akili zetu tuamini ile ni mpya. Sasa huyu hakulelewa, huyu alifugwa. Yaani alipatiwa chakula, malazi na nini na mavazi. Akili yake haikulindwa. Akili za watoto twatakiwa tuzilinde, tuwaelekeze kwamba haya yanatakiwa katika jamii, haya hayatakiwi. Dini yetu inahitaji haya kwa sababu faida yake ni 1, 2, 3. Inakataza haya kwa sababu madhara yake ni 1, 2, 3. Sasa akili za watoto hazitiliwi umuhimu. Roho za watoto zinatakiwa zipate imani sahihi. Mtoto akili yake ikipata elimu sahihi, moyo wake, roho yake ikapata imani sahihi, hata atakapokuja amekuwa ni mtu mzima sasa, umempa dhamana fulani ya uongozi, mazingira yanaweza ikaruhusu kwamba anaweza akafanya ubadhirifu akaiba, lakini kwa kuwa ana imani inamkataza hili, bwana, dini yako inakataza, anarudi nyuma. Lakini sasa wewe roho za watoto hukuzitilia umuhimu, akili za watoto hukuzitilia umuhimu. Wewe umeona kwamba human basic needs, mahitaji makuu ya mwanadamu ni chakula, malazi na nini na mavazi. Umempatia hivyo vitu vitatu, hata mbuzi hahitaji. Kwani mbuzi hahitaji kula? Mbuzi hahitaji kula? Mbuzi hahitaji kulala? Mbuzi hahitaji ngozi yake ilindwe? Hebu kamata mbuzi wako, chuna ngozi, alafu muone kama atasurvive, ataendelea kuishi. Sasa kuna tofauti gani ukisema hayo ndio mahitaji ya mwanadamu? Mbona hata mbuzi na ng'ombe wanahitaji? Shida ni kwamba tumefeli katika malezi. Nasema tu haya maneno kwa sababu Sheikh wangu Allah muhifadhi. Sheikh Allah kuhifadhi, akupe umri mrefu wenye manufaa katika kuitumikia dini. Mada hii ya malezi ni pana mno. Hapa na katakata tunachukua vile vipengele muhimu kwa sababu hasa tuko katika sehemu ya malezi. Tuko katika kituo cha malezi. Kwa hivyo nisipoteze sana muda. Nafikiri ni muda sasa wa watoto, tuone ujumbe kutoka kwa watoto. Baada ya hapo nafikiri ratiba zitaendelea.